Jambo, sahii tutaangalia sura ya 4, leseni ya kwanza, na hapa tutaongea kuhusu nambari 2, nambari ya 6 na 7. Kwa hii leseni mtu anaweza ulizwa, acha niwape mfano tu. Kama hapa kuna kitabu ya kwanza, nitaichora, chukua muda wangu, kitabu ya pili, kitabu ya tatu, kitabu ya nne, kitabu ya tano, kitabu cha tano, kitabu cha sita, kitabu cha kwa Kiswahili. Hapa ukiangalia kuna kitabu 1, 2, 3, 4, 5 na 6. Kwa hivyo mtu anafaa kuzihesabu alafu aandike ziko ngapi. Kwa hivyo ziko 6, anaandika tu 6. Mfano ya pili, mfano wa pili, mfano ya pili. Kuna mti ya kwanza, mti ya pili, mti ya tatu, mti ya nne, mti ya tano, mti ya sita na mti ya saba. Kwa hivyo mtu akiangalia hapo atatazama kuna mti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Hesabu zimefika 7. Kwa hivyo utaandika 7. Hilo ndio nambari. Watu wengine huandika 7 hivi, lakini mimi huandika ikiwa hivyo, ndio watu waweze kutofautisha nikiandika. Unaweza uliza swali lingine kama chora hadi zifike 7. Hii tumeanzia na pembe tatu, 1, 2, 3, pembe tatu, pembe tatu, tatu. Kuna 1, 2 na 3. Kwa hivyo tunafaa kuzichora hadi zifike 7. Utaongeza 4, 5, 6, 7. Na zimefika 7. Unaweza ulizwa, ambiwa uchore hadi zifike 6. Kuna mduara 1, 2, 3. Na tunahitaji mduara 6. Kwa hivyo tunaweza ongeza 4, 5, 6. Na ni hivyo, zimefika mduara 6. Na hiyo leseni ya kwanza imeishia hapo. Asanteni.